Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa, ni shule ya uponyaji, shule ya imani na uponyaji, shule ya imani na uponyaji. Tulianza kwenye kipindi kilichopita tulianza somo sehemu ya kwanza ambayo tunazungumzia mapenzi ya Mungu kuponya, mapenzi ya Mungu kuponya, na tunajibu swali, je, ni mapenzi ya Mungu kuponya? Na tulisema tutaangalia vitu viwili vikubwa, mapenzi ya Mungu kuponya na wakati wa Mungu kuponya. Kwenye sehemu ya kwanza ninakushauri kama ukufuatilia ufanye hivyo. Tuliangalia mfano wa mwanamke Mkananayo, na andiko letu la msingi linatoka kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 40. Unaona alikuja mtu mwenye ukoma akamsihi na kumpigia Yesu magoti akimwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Hili swali linaonyesha hali ya kuhoji mapenzi ya Mungu kuponya na sio tu na sio uwezo. Uwezo alikuwa anaamini, lakini alikuwa na mashaka na mapenzi ya Yesu kuponya. Na tuliona kwenye maandiko auoni wazi mahali ambako haya maswali yameibuliwa, isipokuwa kuna kesi tatu nilisema. Kesi ya kwanza tukaona ni ya mwanamke Mkananayo ambayo tunaiona kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 hadi wa 28, ambao sitaki kuirudia kwa sababu tuliipitia. Na kwenye kesi hiyo tulianza kuona yale maswali ambayo yaliibuliwa na hiyo kesi, lakini tuliona maswali yote yalijibiwa kwa sababu mwisho wa siku tunaona Yesu akiponya. Lakini jambo la pili kubwa ambalo nataka tuione, kesi ya pili, study case ya pili nataka tuiangalie ni hii, inaongelea zaidi muda wa kuponya, muda wa kuponya. Na hii inajibu ni kama vile watu wengi tunafikiri swala la muda pia liko mikononi mwa Mungu zaidi na sio mikononi mwetu, lakini kwenye masuala ya uponyaji unaona kumbe muhusika anaweza akaamua muda wa kuponya, muda wa kuponya. Na hii tunaiona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8, alafu nitasoma na wa 10 na wa 13 kwa ajili tu ya kukatakata. Na hii session haitakuwa ndefu sana, mwisho tutapata nafasi ya kuomba. Tunaona hapa kesi ya pili, tunaona muda wa Yesu kuponya. Biblia inasema hata alipoingia Kapernaumu, huyu ni akida mmoja alimjia Yesu. Alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia. Huyo akida akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia sasa, ugonjwa ni ilikuwa sio tu kupooza, ni kule kupooza ambako kunaambatana na maumivu ya mwili. Ndio maandiko yanavyosema. Anasema tafsiri ya Kiingereza anasema paralyzed with the tormenting and terrible pains. This guy was paralyzed with the tormenting and terrible pains. Kwa hiyo alikuwa ameparalyze na alikuwa ana maumivu yenye mateso na yasiyo ya kawaida. Sasa huyu akida ni mtumishi wa akida. Akida ni afisa wa jeshi la Kirumi. Akida alikuwa ni afisa wa jeshi la Kirumi ambaye alikuwa ni mtu mkubwa kwenye jeshi na ambaye alikuwa na watu chini yake watu 100. Alikuwa ana watu 100 wanaripoti kwake, kwa alikuwa ni afisa mkubwa wa jeshi. Sasa inaonekana mmoja kati ya wale watumishi wake ndo alikuwa amepata ugonjwa wa kuparalyze, na huyo akida anamwendea Yesu, anaelezea namna ambavyo huyo ndugu huyo kijana wake anateseka, alafu anamuomba Yesu aende kumponya. Angalia, Yesu anamwambia yule akida, nitakuja. Noti hilo neno, nitakuja nimponye, nitakuja nimponye. Kwa hiyo ukiangalia mbele anasema yule akida akamjibu akisema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno moja tu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, Akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii, imani kubwa namna hii kwa yote katika Israeli. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Kwenye mfano huu unaona Yesu anakubali, analetewa hiyo kesi na Yesu anakubali kumponya. Yesu yuko tayari kuponya. Kwa kwenye mfano huu huoni changamoto yote ya mapenzi ya Yesu kuponya, kumponya huyu mtumishi wa akida, lakini unagundua muda, unagundua kuna kitu cha muda hapa. Yesu anakubali kumponya, yuko tayari kumponya, lakini unagundua Yesu anataka amponye huyu akida baadaye. Ndio maana Yesu anajibu anasema nitakuja. Wale ambao tunafahamu Kiswahili anasema nitakuja kumponya, maana yake ni swala ambalo ni la wakati ujao. Kwa hiyo haijulikani hasa angeenda lini. Inawezekana Yesu analetewa taarifa ya mgonjwa, anampenda kumponya, lakini anasema nitakuja kumponya labda kesho au kesho kutwa au wiki ijayo au baada ya wiki tatu, lakini kwa hakika nitamponya, ila lini ni baadaye. Maandiko yasemi wazi, na ukifuatilia haya maandiko unaona Yesu alikuwa na safari ya kwenda kumponya mama mkwe wa Petro. Ukisoma mistari kadhaa nyuma, unaona Yesu alikuwa na safari ya kwenda kumponya mama mkwe wa Petro. Na moja ya sababu, Yesu alikuwa yuko katika mwili. Wakati yuko katika mwili, alikuwa hawezi kwenda sehemu mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ninaamini ilikuwa analazimika kwenda kwenye hiyo safari ya kumponya mama mkwe wa Petro, alafu arudi ndipo aende kumponya huyu mtumishi wa akida. Kwa kama labda kwa wale ambao wanafahamu Dar es Salaam, labda mama mkwe wa Petro, Yesu labda alikuwa anatokea Kariakoo, tukitoa kwa lugha ya mfano. Mama mkwe wa Petro yuko Kibaha, alafu huyu akida yule kijana wake yuko Bagamoyo labda. Kwa hiyo Yesu akiwa anaelekea Kibaha, anatembea kwenda Kibaha, yule akida akapata taarifa, akamwahi Yesu Ubungo, akakutana naye akamwambia, kijana wangu anaumwa sana, ameparalyze, ninaomba uje umponye. Yesu akamwambia, ninaongea kwa lugha ya mfano ili kueleweka vizuri zaidi. Yesu akamwambia, ninaenda Kibaha kumponya mama mkwe wa Petro, alafu nikimaliza kumponya nitakuja nimponye huko Bagamoyo. Kwa hiyo kwa sababu ya miundombinu na structure na vitu kama hivyo, unaweza ukaimagine Yesu sasa atembee mpaka Kibaha amponye mama mkwe wa Petro, alafu aanze safari ya kutembea kwenda Bagamoyo. Kwa hiyo inawezekana lile jambo lingetumia siku 2 au siku 3 au siku 4 au siku 5 au wiki, hatujui, lakini najaribu tu kutokea hapo kupata kitu fulani hapo. Kwa hiyo unaona Yesu ni mapenzi yake kuponya na ni mapenzi yake kuponya baadaye. Lakini kuna kitu hapa cha kushangaza unakiona kwa huyu akida. Yesu anasema mstari wa 7, nitakuja nimponye. Yule akida anamjibu anasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa hiyo unaona akida anaanza kudictate timing ya uponyaji. Yesu yuko tayari kuponya, ni wazi na akida anajua Yesu ni mapenzi yake kuponya, lakini akida anaanza kuingilia muda wa kupona. Na anaingiliaje? Kwa kuliamini neno, kwa kuliamini neno la Yesu, kwa kuliamini neno la Yesu, litakachosema ndicho kitakuwa. Yesu anajibu anasema, sijaona imani kubwa namna hii. Kwa unaona akida anadhihirisha imani kubwa ya kuliamini neno, na kupitia imani ya akida unaona mtumishi wa yule akida anapona. Yesu anasema sijaona imani kubwa namna hii, enenda imekuwa kwako kama ulivyoamini. Kumbe imani Inaweza ikaenda zaidi ya muda, kwa sababu imani ni product ya mbinguni, imani ni zao la mbinguni. Kwa imani haifungwi na muda. Imani ni zao la ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho haufungwi na muda. Ulimwengu wa roho haufungwi na muda. Imani haifungwi na muda. Inaweza ikafanya vitu ambavyo vingetokea kwa muda mrefu, ikacompress time na kufanya vitokee kwa muda mfupi. Inaweza ikaenda zaidi ya muda. Inaweza ikadictate muda. Inaweza ikaamua uponyaji kwa muda inaotaka au anaotaka mtu mwenye imani. Kwa mfano, uponyaji wa kidunia, ni kweli duniani kuna solution za kitabibu. Matibabu ya kidunia yanafungwa na muda, kwamba lazima utumie dozi hii muda fulani. Imani inaweza ikaenda zaidi ya hapo. Inaweza ikafanya mchakato wa uponyaji uliokuwa utokee wiki mbili ukatokea ndani ya siku moja, ukatokea ndani ya lisali moja, ukatokea ndani ya dakika moja. Na ndicho ambacho unaona kwa huyu akida. Huyu akida kaamini. Mchakato ulikuwa unasema Yesu aende Kibaha arudi Bagamoyo. Nimetumia lugha ya mfano. Imani ikampeleka Yesu wakati ule ule Bagamoyo na ikasababisha huyu mtu akapona. Kwa hiyo unaona wazi kwamba kumbe tunaweza tukaamini na tukaamua kupitia imani ni wakati gani tunataka kupokea uponyaji wetu. Kwa lugha nyingine, Yesu alipanga kumponya huyu mtu, lakini imani ya akida iliamua muda wa huyu mtu kupona. Unaweza ukaamini na ukaamini kupona sasa. Na kimsingi imani ni sasa. Biblia inasema yote muombayo sasa hivi aminini ya kwamba mnayapokea sasa, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo tunaweza tukamwamini Mungu, Mungu akakuponya. Na hilo ndio ambalo nataka kulileta kwako. Tunaona ni mapenzi ya Mungu kuponya, lakini tunaona imani inaweza ikaamua muda wa kupona. Kama wewe ni mgonjwa, tunaweza tukamwamini Mungu akuponye sasa. Sasa hivi ninapoongea, upone kupitia imani. Mimi ninaamini, unaweza ukaamini pia. Tukamwamini Mungu akuponye sasa. Nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa, lakini kabla ya ugonjwa, roho yako ni muhimu zaidi. Unahitaji kumpa Yesu maisha yako. Kama ulikuwa hujafanya hivyo au ulikuwa umerudi nyuma, fuatisha haya maneno na hakikisha sasa unasimama tena na Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba unirehemu na kunisamehe. Na kwa damu yako Yesu unisafishe. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima, na uniokoe. Tangu sasa nimeamua kuokoka na kufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Kama ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo unaumwa, na nguvu ya Mungu isiyo na umbali inakuponya. Nguvu ya Mungu isiyo na umbali inakuponya. Nakumbuka ushuhuda wa mtu mmoja, alikuwa yuko kitandani, alikuwa yuko Uingereza mbali, na mimi nilikuwa huku Tanzania, na huyu mtu alikuwa amelazwa na wamempima, wameona ana shida ambayo haiwezi kutatulika na yuko hospitali. Nikamwambia, nilikuwa naongea na mke wake, nikamwambia tuna rekodi maombi, nataka mumwamini Mungu wakati unamsikilizisha. Karekodi yale maombi voice note, tukaomba kwa imani, alafu nikamtumia, akawa anasikiliza yale maombi, anasikiliza yale maombi, anasikiliza yale maombi, na Mungu akamtoa kwenye kile kitanda cha mauti na ugonjwa. Kwa Mungu hana umbali, Mungu anaweza akakuponya. Unaweza tukamwamini Mungu, unaweza ukaweka mikono kwenye skrini yako au vyovyote vile, kitendo chochote cha imani unaweza ukafanya, kupiga magoti, kuweka mkono mahali ambapo unaumwa. Nami nataka nimwamini Mungu na nasikia uwepo wa Mungu hapa kukuponya. Nataka tumwamini Mungu. Kila ugonjwa unapona. Hakuna mlima mkubwa mbele ya nguvu za Mungu. Hakuna ugonjwa mkubwa mbele ya nguvu za Mungu. Usiutem tena huo ugonjwa kama mkubwa.
Anza kuona nguvu za Mungu kama zinaweza kuponya. Na usiwaze kupona baadaye, waza kupona sasa, kwa sababu yule akida akisema sema neno moja tu na kijana wangu atapona. Na ukifuatilia maandiko yanasema kabisa wazi, akapona tangu saa ile ile. Anasema kabisa wazi, anasema mtumishi wake akapona saa ile ile. Nataka tumwamini Mungu akuponye saa hii hii, akuponye muda huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni wewe uliweka maelekezo ndani yangu kwa ajili ya huduma hii ya mafundisho haya ya uponyaji, imani na uponyaji, na kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Lithibitishe neno lako ya kwamba wewe ni Mungu mponyaji na unaweza kuponya sasa, kama ambavyo ulimponya akida saa ile ile, yule mtumishi wa akida saa ile ile. Nami ninaamuru huyu mtu wa Mungu apone saa hii, maumivu yakome sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mateso yaachie sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo hali ya kuparalyze yaachie sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moyo uanze kufanya kazi vizuri sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Akili na ubongo uanze kufanya kazi vizuri sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Presha ikae sawasawa sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ugonjwa uachie sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji, ninatangaza afya. Nguvu ya Mungu ikuponye, uponywe kwa nguvu za Mungu na uwe salama katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu mwaminifu, Mungu mponyaji. Kila unayemponya, sifa, heshima na utukufu zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe mzima, ninakutangazia uzima. Ninakutoa kwenye hicho kitanda, ninakutoa kwenye hicho kitanda, ninakutoa kwenye hizo wheelchair, ninakutoa kwenye hayo mateso, ninakutoa kwenye huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutoa kwenye hilo shimo la mauti, ninakutoa kwenye hayo mateso na mauti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima, pokea afya, pokea kupona katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa sababu umemponya. Tukufu wote ukurudie wewe kwa yale ambayo umeyatenda katika jina la Yesu. Amen. Kama Mungu amekuponya, unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba inaonekana kwenye screen, lakini pia jicheki na utagundua Mungu amekufungua. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hii ni shule ya imani na uponyaji. Asante, ubarikiwe.